Uhali gani msikilizaji wa The Green Voice TV, msomaji wako ni Lucy Mwakalonge. Usisahau kusubscribe, comment na kushare habari kwa ndugu jamaa na marafiki ili uweze kuwa kwanza kufikiwa na habari zetu. Siku ya Alhamis jana, mfuko wa Umoja wa Mataifa wa kuhudumia watoto umeyashutumu makundi ya watu wenye silaha kutoka pande zote mbili za mzozo wa mashariki mwa Kongo kwa kuwabaka watoto wengi katika wiki zilizopita, huku waasi wakisonga mbele dhidi ya vikosi vya serikali. Shutuma hizo zimekuja huku mzozo katika eneo hili lenye utajiri mkubwa wa madini ukiwa hauonyeshi dalili za kupungua. UNICEF inasema wahalifu hao wanaonekana kutoka pande za waasi wa M23 na vikosi vya serikali vinapambana nao. Katika jimbo la Kivu Kaskazini na Kusini tunapokea ripoti za kutisha za unyanyasaji mkubwa dhidi ya watoto wanaofanyiwa na waasi wa mzozo huo, ikiwa ni pamoja na ubakaji na aina nyingine ya unyanyasaji wa kijinsia, amesema mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Catherine Russell. Mama mmoja aliwaeleza wafanyakazi wetu jinsi binti zake sita, mdogo zaidi akiwa ni mwenye umri wa miaka 12, walivyobakwa mmoja mmoja na watu wenye silaha walipokuwa wakitafuta chakula, amesema Russell. Vituo vya afya katika eneo lenye utulivu.